Leo Aprili 28, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Tupo Bagamoyo na kikubwa zaidi nimekuja kumtembelea kijana ambaye ameamua kuweka uwekezaji mkubwa, ameamua kufanya uwekezaji mkubwa katika mji huu, na kiukweli ameweza kuajiri vijana wengine na ameamua kufungua restaurant katika mji huu. Nimekuja kuzungumza naye mambo mengi zaidi kutokana na kule alipotokea na mpaka hapa ambako alikofikia. Anaitwa Sadoki. Tuko naye leo kwenye exclusive interview kubwa hii hapa. Tupo na mmoja ya vijana ambao kwa upande mmoja au kwa side nyingine tunaweza kusema kwamba kwa hatua ambayo amefikia tunaweza tukasema kwamba amefanikiwa pia kwa sababu ya kule ambako alipotoka. Tuko naye kwenye exclusive interview kubwa zaidi, anaitwa Sadok. Nimepatia.
Ya, uko sahihi.
Mambo vipi kwani?
Safi.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Sadok ni mmoja kati ya vijana kama nilivyokuambia wamefanikiwa kwa hatua moja ama nyingine. Tumefika hapa Bagamoyo na hapa ni Bagamoyo mjini, na tumekuja kwa ajili ya kuzungumza naye kutokana na hiki ambacho amekifanya. Amefungua mgahawa unaitwa Big Fish na una vitu vingi ambavyo alivyokuwa navyo. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza naye, yeye atatuelezea idea ya kufungua mgahawa umetokea wapi na nini kimemsukuma mpaka kufikia hatua asifanye kitu chengine mpaka akaamua kufikia kufungua mgahawa. Nini kimekusukuma mpaka kuamua kufungua restaurant?
Bagamoyo tuliona ni sehemu ambako kwanza ni mji wa kihistoria. Ni mji wa kihistoria. Kumekuwa kuna watalii mbalimbali wa ndani na nje ya nchi. Vile vile kuna watu kutoka mikoa tofauti tofauti ikiwepo Dar es Salaam ambako wengi wanakuja siku za weekend au holiday kwa ajili ya kupumzika na kujifunza historia ya Bagamoyo. Kwa hiyo imekuwa ni nafasi kwamba mtu asifunge chakula kutoka nacho Dar es Salaam ambacho kunaaminika kuna chakula kizuri, aje akipatie huko ambacho kitakuwa kiko hot na safi. Niliona kwanza ni nafasi ambayo mimi nimesoma, nimetoka chuo, sikupata ajira, lakini pia nimeona ni sehemu ambayo naweza nikawavuta mkono mwenzangu na tukaendelea kuacha kulalamika kwamba ajira hamna. Yes, kwa hiyo tunajiajiri, lakini pia tunashirikiana na vijana wenzetu ambao tunasaidia kusukuma gurudumu la taifa na maendeleo kwa ujumla.
Nikijaribu kuangalia uwekezaji ambao umefanyika hapa, nahisi huenda ukawa ni mkubwa, na nikiangalia na wewe ulikotokea na hapa ulipofikia, mtu akikwambia uwekezaji wa hapa ukoje, unaweza kumwambiaje? Labda
Uwekezaji ni mkubwa, lakini kutokana kwamba nimekuwa na supporter na mimi kwa sababu najituma na kujiongeza naweza kufika sehemu moja au nyingine. Kwa hiyo uwekezaji kwa kweli ni mkubwa kama unavyoona, eneo ni zuri, safi. Watu ambao wanahudumia hapa ni watu ambao wote wametoka chuo. Yes, kuna watu wana professional zao kwenye hotel management. Kwa hiyo tumeamua kuajiri watu ambao watatoa huduma ambayo inaendana sawa sawa na eneo ambalo mtu atakuja kupata huduma.
Mwajiri kimikataba kabisa.
Yes, tumeajiri kwa mikataba na tulitangaza nafasi za kazi, walioomba tuka short list. Kuna ambao walifanikiwa ndio tuko nao, ambao hawakufanikiwa kadiri muda unavyoenda wanaweza wakaomba tena na tukawapatia nafasi.
Na maisha yako kiuhalisia kabisa ni wapi? Ni hapa Bagamoyo ama ni nje ya Bagamoyo?
Mimi nakaa Dar es Salaam. Nakaa Dar es Salaam, lakini mara nyingi sana toka tumeanza hii project nimekuwa nakuja Bagamoyo na kuondoka, na mwingine nalala kama hivi. So kwa sasa hivi itabidi makazi mengine pia yawe Bagamoyo, kutokana kwamba uwezo ukawa unaenda na kurudi. Lakini pia kuna mtu ambaye yeye ni ana uzoefu mkubwa kwenye usimamizi, ambaye yeye ni meneja tu mwenye uzoefu wa miaka kama 9 kwenye industry ya mambo ya chakula. Kwa hiyo na uhakika ataweza kusimamia tu vizuri na watu watapata huduma yao kama ambavyo wanastahili.
Na mambo ya restaurant unayafahamu vizuri zaidi?
Mimi nafahamu, nimewahi kufanya KFC Kwa mwaka mmoja, mwaka 2011 12. Kwa hiyo nilifundishwa, tuliingizwa kwenye training ya miezi 6, jinsi ya kuweza kuatendi wateja, ile customer care, kutoa huduma, usafi wa vyakula, yote tulifundishwa. Kwa hiyo idea ilivyokuja hii ya kufungua mgawa, na kwa sababu na mimi na idea ya na uzoefu wa hii kazi ambayo nishawahi kuifanya mimi mwenyewe nikiwa kama mhudumu, nikaona sio mbaya tukiendelea kudumisha kile ambacho tulikipata kule nyuma katika kuongezea hichi ambacho tunakifungua.
Ndoto zako zinaangalia wapi? Ndoto zako zinaona wapi labda?
Kwa hii jinsi ambavyo imeanza, na kwa sababu tunashukuru Mungu inatia moyo kwamba ili eneo lilikuwa halina kitu chochote. Yaani kama unavyoona majengo yote yaliyosimama hapa yamesimamishwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo tunatarajia kama itafanya vizuri, tutaweza kuwa na branches za Big Fish Tanzania. Kwa hiyo tunaweza tukaamua tukafungua mkoa mwingine, labda Tanga, labda Kilwa, Mwanza, umeona, Dar es Salaam yenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo itategemea na mapokeo, lakini tunaamini kwamba kwa standard ambazo tumeziweka na wahudumu tulionao, kwa kweli tutafungua branch nyingine. Kwa sababu Bagamoyo ni sehemu ambako kuna bahari karibu, utakutana na samaki, utapata samaki wakubwa na ambao yatakuwa yana reflect jina Big Fish kwa ujumla. Ndio.
Kwa tutegemee kuna utitiri wa samaki watakuwepo hapa.
Kwa kweli samaki watakuwa ni wengi. Mtu akifunga safari kutoka huko kuja hapa, kwa kweli ataweza kupata fursa kuagiza samaki wa aina yoyote ambao wanapatikana baharini na ziwani na atampata.
Kuna vitu mmezingatia ambavyo labda hivyo vitu havitapatikana hapa. Yaani kwa sababu ya kutaka kila mtu afike, huenda mmezingatia hivi vitu hivi hapa havitakuwepo, ili mradi kila mtu aweze pia kufika katika ile eneo na akapata mahitaji mengine ambayo anayohitaji.
Tumezingatia tu vipato vya Watanzania kwa mfano. Yaani tunajua vipato vyetu sio vikubwa. Yaani mtu asije akaogopa kutokana na eneo linavyoonekana, akaogopa kwamba kutakuwa kuna bei za kutisha. Ni bei tu ambazo zitazingatia hali ya mtu, lakini pia ubora, tunasema standard, si ndio? Pia ubora. Kwa hiyo sisi tutabase sana sana kwenye chakula. Hapa sio baa, ni sehemu ya chakula. Lakini mtu wakati anasubiria chakula ataruhusiwa kuagiza kinywaji.
Vitakuwepo hapa.
Vitakuwepo vinywaji. Umeona, vitakuwepo vinywaji vya aina yoyote kulingana na jinsi ambavyo mtu atahitaji. Ndio. Tunatarajia kufungua siku ya tarehe 30, ambayo itakuwa ni Jumamosi, si ndio? Kutokana na kwamba itakuwa ni weekend, watu watakuwa wako makazini, wataweza kuja kwa kushuhudia kinachoendelea. Lakini pia kuna sikukuu inakuja mbele, kwa watu wasipate tabu kuuliza sehemu wapi watapata chakula. Sehemu ni moja tu kwa Bagamoyo ambao ni Big Fish.
Kwa biliani itadondoka hapa.
Biriani itadondoka, itakuwepo. Biriani itakuwepo. Samaki wanaotaka yoyote atakuwepo, mishikaki na vitu vingine ambavyo vinaendana na hivyo. Tutakuwa na juice fresh, tutakuwa tuna matunda kama matunda yenyewe, umeona. Tutakuwa kitu kingine kikubwa kwa huku pwani watu wanapenda kahawa. Hapa sisi Big Fish tuna coffee. Umeona. Kwa hiyo tutakuwa tuna coffee. Unaweza ukaja ukaagiza kikombe chako kimoja viwili, ukakaa ukadiscuss na mwenzako, basi ukaondoka. Kwa hiyo nalo tumelizingatia hilo.
Muda wa kazi sasa.
Muda wa kazi tunaanza kuanzia asubuhi ambao ni breakfast, watu wanapata breakfast, tuna lunch hapo katikati na tuna dinner. Kwa hiyo tutakuwepo mpaka usiku kuanzia saa 5. Saa 5 tunafunga, lakini kesho yake asubuhi, sababu watu wetu wapo hapa hapa, ni rahisi kufika na kupata huduma ya chai.
Naam, tupo na Elia Damian. Elia Damian ni Meneja wa hii restaurant hapa. Kwa hiyo tuna vitu vingine pia ambavyo tunataka pia kuvijua kupitia kwake. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaendeleaje?
Fresh kabisa.
Hongereni ese.
Tunashukuru Mungu sana.
Ulitarajia kitu kama hiki?
Kwa kweli nilikitarajia kwa sababu kutokana na tulipoanza kuanzia mwanzo tokea nimeletewa wazo na ndugu yangu Sadoki, kiukweli mimi nilipokea na nilitegemea kwamba hii kitu itakuja kuwa kubwa sana. Na kwa uzoefu ambao niko nao naamini ndio maana nikasema nilitegemea kitakuwa ni kitu kikubwa sana.
Umewahi kuwa manager sehemu nyingine?
Kabisa kabisa. Nimeshakuwa manager katika, nimefanya kazi KFC kwa miaka zaidi ya 8 nikiwa kama manager.
Tutegemee huduma bora zaidi hapa.
Kabisa kabisa 100%, kwa sababu KFC kama KFC ingechukua ujuzi wao na ujuzi ambao niko nao mimi niliotoa shule, hivyo naamini kabisa huduma ambayo itapatikanika The Big Fish Restaurant utakuwa ni huduma kubwa sana.
Natamani kujua huduma ambazo zitakazokuwa zinapatikana hapa Big Fish kwa ujumla wake.
Huduma hapa cha kwanza kabisa, kwa sababu tuna deal na wateja, kwa hiyo kama Big Fish tumeboresha huduma ya upokeaji wa wateja wetu kwanza, kuanzia mteja anapofika, mteja anapohudumiwa mpaka mteja anapoondoka, utakuwa ni 100% satisfaction kwa mteja. Ndio. Pia tuna huduma ya vyakula kama tulivyokuwa tumesema, kama jina lenyewe linavyosema ni Big Fish. Kwa hiyo tumekuja kuweka mapinduzi ya mapishi mbalimbali ya samaki na viumbe vingine vya baharini kama pweza, tutakuwa na ngisi, lakini pia kwa sababu tuna hii ni restaurant, ni mgahawa, tuna target watu aina mbalimbali, sio kwamba wote wanapendelea samaki. Kwa hiyo tukaona pia twende mbali zaidi, tutakuwa pia na kuku, tutakuwa na kuku wa kukaanga, kuku wa kuchoma. Kuna aina mbalimbali sana za kuku kama chicken wings ambazo tutakuwa nazo, kama barbecue wings, lemon wings na zingine nyingi sana. Lakini pia hatujawaacha hapo kwa sababu ni huduma ya chakula. Pia tutakuwa na fresh juice kwa sababu sio wateja wote ambao watahitaji labda kula kunywa bia kama hivyo, kwa sababu tuna counter pia, lakini wengi wetu endelea chakula bwana iende na juice. Kwa hiyo tutakuwa na juice aina mbalimbali ambazo ni fresh. Ya, mteja anaweza akachagua matunda gani ambayo anahitaji, then tutamtengenezea hapo hapo. Ndio.
Kingine labda ambacho kinaweza kumfanya mtu aje hapa ni kipi hasa zaidi? Kwa sababu tunajua kwamba umefanya KFC, unaona na kuna migahawa mingi pia zaidi ambayo kila kukicha inafunguliwa. Special kipi zaidi kikubwa ukiachana na hivi?
Naweza nikasema kwamba utofauti ambao tutajitofautisha na watu wengine, kwanza ni huduma, ambapo huduma ya hapa ambayo itapatikanika kutokana na wahudumu ambao tuko nao wako well trained, ambao wako certified na masuala ya kutoa huduma, ambao wamesoma masuala ya hotel management na vitu kama hivyo. Lakini pia tukienda jikoni tuna mashefu ambao wako well trained, ambao wanajua aina mbalimbali ya mapishi, na tunaahidi kabisa kwa test ambayo tutakuwa nayo sisi na aina ya vyakula ambavyo tutakuwa tunavipika kwa mji huu wa Bagamoyo, sidhani kama kuna mtu mwingine yote yuko navyo. Kwa hiyo kwa huduma pamoja na chakula kizuri ambacho kitapatikanika katika Big Fish, tuna imani na matarajio mema kwamba wateja wetu watafaidika na huduma ambayo tutatoa.
Cha ziada chengine ukiachana na hizi ambazo umezitaja ambacho kitakachukua kinapatikana hapa?
Kiukweli kutapatikana vitu vingi kwa sababu tutakuwa na ofa nyingi ambazo zitakuwa zinapatikanika, lakini pia entertainment.
Hapo kwenye ofa nadhani ndio sehemu muhimu zaidi.
Ya, tutakuwa kuna special offers kwa sababu Big Fish kama Big Fish tutatenga siku maalum ambazo zitakuwa kuna tofauti ya chakula. Tutakuwa na traditional food, kuna kwa mfano siku ya Ijumaa tutakuwa kuna vyakula mbalimbali ambavyo vitakuwa ni tofauti kabisa na daily menu ambayo tuko nayo kwa Big Fish. Lakini pia tuna watu, kama wateja siku zote huwa wana watoto. Kwa kuna vitu special ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya watoto siku za weekends ambao watakuwa wanakuja na familia, kwa sababu ni sehemu ya kistaarabu, ni tofauti kabisa na sehemu zingine kutokana na huduma na mazingira ambayo yapo Big Fish yanawavutia hata watoto kuja kuspendi na wazazi wao. Kwa hiyo nayo ni kitu kizuri sana kwa watoto, kwa sababu watoto tunaamini kwa biashara kama hizi watoto wana nguvu kubwa sana kuwashawishi wazazi wawapeleke sehemu fulani. So mtoto wako akifika The Big Fish atatamani kuja tena tena na tena. Ndio.
Upande umeniambia pia upande wa burudani, kuna burudani zipi labda huenda zikapatikana?
Yeah, kwa Big Fish kwa mfano tuko hapa, hii ni pwani, si ndivyo? Na sisi tunaweka kwa mfano siku za weekends tutakuwa na acoustic, tutakuwa tunaita kidogo kuwe kuna mziki ambao familia, kwa sababu tunaamini siku za weekend familia zinakuja. Kwa tutakuwa kuna mziki wa taratibu ambao unapigwa ni acoustic music ambao wateja wetu wasanii watakuwepo.
Kwa wasanii watakuwepo.
Kwa hiyo na tunavyojua hii ni mji wa kitamaduni. Tuna Kaole pale chuo cha sanaa. Kwa kuna burudani nyingi sana ambazo zitakuwepo siku za weekends kwa wateja ambao watakuwa wanahudhuria The Big Fish. Kwa hiyo naamini kabisa ukifika The Big Fish hautajutia.
Labda cha mwisho na ambacho unaweza kuwaambia wateja ambao kwa mara ya kwanza wanakusikia leo Big Fish, unawezaje kuambia?
Kiukweli mimi nawaambia Big Fish ni restaurant ambayo imekuja kufanya mapinduzi katika tasnia ya chakula. Na kwa mji wetu wa Bagamoyo, kama alivyotangulia mkurugenzi wangu kwamba tumeona kuna opportunity kubwa sana ya upande wa chakula. Kwa hiyo sisi kama Big Fish tumejipanga na tumedhatiti kuwahudumia wateja wetu na tunawakaribisha sana sana sana.
Okay, kwa jina naitwa Alexander Elias, ni mhudumu hapa Big Fish Restaurant. Nadhani watu wa Bagamoyo wataipokea vizuri kwa sababu tumekuja na muonekano tofauti na muonekano ambao wameuzoea hapa Bagamoyo.
Nadhani you are not sure.
Yeah, I'm sure. Yeah, tumetembea tumeona Bagamoyo ni mambo kama haya, yani bado wako chini sana. Na imani sisi tutakuwa ni kama fundisho na mfano kwa Bagamoyo. Yeah.
Tofauti wenu nyinyi na wengine utakuwa ni upi?
Ni raza, mapishi pamoja na muonekano. Mwenyewe unatuona tupo kwenye proper uniform, lakini ukizunguka kokote wako yani huyu kaja na jinsi, huyu jeje, huyu kama hivyo. Yeah.
Uzoefu wako labda katika huduma hizi.
Mimi nipo juice natengeneza aina tofauti tofauti, juice, cocktail hizi na service pia kama unavyoniona hapa.
Umeshawahi kufanya kazi popote?
Yeah. Nimefanya kazi Zanzibar, Baraza Beach Resort, nimefanya kazi ya Balozi Hotel iko Posta hapo. Nikafanya kazi nako Selous African Beach.
Kwa tutegemee mambo makubwa.
Yeah, tegemea mambo makubwa na mazuri.
Sio huyu tu ambaye tulionaye hapa au wanaume ambao wanaonekana kwa juu, lakini tuko na warembo pia hapa ambao tunajua tunakwenda kupata huduma ambao ni nzuri. Watu wakija na magari yao wategemee pia watakutana na warembo wazuri, watakutana na huduma nzuri. Mambo vipi?
Poa, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Umejiandaje pia kupokea wateja wapya kabisa, huduma mpya kabisa kutoka ndani ya Bagamoyo, lakini kutoka ndani ya Big Fish Restaurant?
Kiukweli nimejiandaa vizuri kuwapokea wageni na tuko tayari kuwahudumia, kuwapa huduma nzuri. Ndio.
Tofauti wenu labda nyinyi na wengine unadhani utakuwa ni upi hapa?
Utofauti wetu utakuwa kwenye huduma. Huduma yetu itakuwa huduma kubwa, huduma nzuri. Natumaini wataenjoy. Ndio.
Hawatakosea kuja hapa.
Hawatakosea kabisa.
Unazungumziaje pia ujio wa Big Fish Restaurant kwenu nyinyi kama wahudumu, watu wategemee nini?
Kutegemea vitu mbalimbali. Kuja kama hivyo walivyosema naniliu, kutakuwepo na wasanii, vyakula kama hivyo, samaki wa kila aina, mfano kama prawns, changu.
Watu jamani wategemee mambo mazuri. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Tutegemee nini labda?
Tutegemee mambo mazuri kutoka.
Kama mambo mazuri kama yapi?
Yaani mambo mazuri kama kupata samaki wazuri, mapishi yaliyokuwa bora nini na vitu vingine. Hivyo yani.
Utofauti mwingine labda unadhani wewe?
Kwenye mapishi. Mapishi yetu yatakuwa
Kwa nini mapishi tu? Mimi nataka kujua utofauti tena mwingine ukiachana na mapishi, ukataja mapishi, ukataja mapishi. Wewe unadhani utofauti mwingine ni upi labda?
mazingira. Mazingira hapo vizuri nini. Ndio kama hivyo yani kwa siku za weekend kutakuwa na vitu tofauti tofauti hadi watoto nini watakuja kuenjoy.
Kwa hiyo hatutakosea kuja hapa.
Kabisa.
Naam, tupo na Chief Kuka mwenyewe anaitwa Joseph. Joseph, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa, umejiandaje kwanza? Naona mambo ni mazuri, tayari wakazi wa Bagamoyo wanahitaji huduma kutoka kwenu na wanajua wataipata huduma bora pia zaidi. Umejiandaje kama Chief Kuka mwenyewe?
Mimi kama Chief Kuka mwenyewe nimejiandaa vizuri kwa wakazi wa Bagamoyo, watarajie kupata vitu vizuri kutoka kwa Chef Joseph Andrew.
vikitoka hapa Big Fish Restaurant. So tunawakaribisha sana waje kupata vitu amazing, wapate vitu vizuri kiasi kwamba wakila hata watatamani kurudi tena.
Chakula kitakuwa kitamu, maana si wengine ni wagonjwa wa vyakula vitamu.
Uzuri mmoja tunazingatia tunapotengeneza vyakula hapa kabisa, kwanza tunazingatia vyakula kwa sababu kuna customer wengine hawatumii vyakula ambavyo tunaweza tukasema labda kama ni nyama nini nini, kuna vyakula ambavyo wanatumia kama vegetarian. So hivyo navyo tunavikea sana kwa customer. So ndio maana tukasema tunahitaji wateja waje kwa wingi, tutamsikiliza mteja anachotaka kula, chakula aina gani atakachopendekeza, tunatengeneza chakula aina yoyote kile ambacho atafili mteja kula katika restaurant yetu ya Big Fish Restaurant Bagamoyo.
Kwako baada ya kupewa idea au kuambiwa kwamba inakwenda kufunguliwa hii hoteli, I mean hii restaurant hapa, akili ya haraka haraka imekujia nini hasa zaidi?
Mimi kwanza kwa sababu mimi ndo kazi yangu, cha kwanza kabisa nilipokuja kupewa idea ya hii restaurant nikaona ngoja nije hapa nije nionyeshe ubora wangu katika hizi kazi. Na nimeona nije hapa Bagamoyo na nimeona kitu kimoja hapa Bagamoyo kuna tatizo la vyakula ambavyo sio vizuri of course, ila sasa tumekuja timu kamili, tunakuja kufanya maangamizi katika vyakula kwa sababu sisi ndo madokta wa vyakula. So
Utofauti wenu sasa nyinyi utakuwa ni nini hasa zaidi?
sisi tofauti wetu wa kwanza kabisa, huduma bora kwa mteja, chakula kutoka on time, taste ya vyakula, presentation nzuri kwenye chakula, na vyakula tutakavyovitoa hapa vitakuwa na ubora zaidi na vitakuwa na taste zaidi, na hakikisha kila mtu atakayegusa hichi chakula cha hapa Big Fish Restaurant nadhani atatamani kurudi mara 50 zaidi ya leo.
Bagamoyo kuna watalii, kuna wakazi wa Bagamoyo ni wengi pia zaidi. Restaurant kama hii ambayo mmefungua ni kitu ambacho mnatarajia kupata wateja wengi zaidi. Na kuona uko peke yako utaweza kupika chakula cha watu wote ambao
Yes, swali zuri. Kwanza kabisa mimi hapa unavyoniona na msaidizi wangu, sema tu hajafika akapata emergency kidogo, lakini tuko wawili. Lakini hao wenyewe wawili ni kama jeshi kwa experience tulionao ya Fasta. Kwanza especially tu ukiangalia hata majiko yetu jinsi yalivyo, sio kwamba ni ya kubahatisha, kwa sababu hapa tuna uwezo wa kupokea hata oda 5 zikatoka kwa wakati mmoja, hata 6 7 kwa wakati mmoja, kwa experience tulionao. Na ndio maana hata design ya majiko yetu tulivyo design hapa, tumewa design kwa style ya faster and clear. Yaani chakula kinatoka haraka afu kiko smart, afu nice taste, amazing, hata ukiangalia na utapendezeshwa nacho. Hata once kitakapofika kwenye table utasema kweli kuna mashefu the Big Fish Restaurant ya hapa Bagamoyo. Brother.
natamani kujua uzoefu wako hasa. Huenda wengine wamekuona leo kwa mara ya kwanza na mnakwenda kufungua nani mgahawa wenu. Uzoefu wako labda kuna sehemu ambazo ulishafanya kazi pia?
Yes, mimi nimefanya kazi sehemu nyingi sana. Ya kwanza kabisa nimefanya kazi Secret Hotel, sehemu ya pili nikafanya kazi Atlantis Hotel, sehemu ya tatu nikaenda kufungua restaurant KN Do, sehemu ya nne nikaenda Arusha hoteli za kitalii.
Zote ni Chief Cook.
Zote ni Chief Cooker. Sawa, eh? Hoteli ya kitalii Arusha inaitwa Green Hills of Africa. Nikatoka pale nikaenda sehemu moja wanaita ni mkoa wa Moshi, wanaita Same. Nilienda kufungua hoteli moja mbuga za nani, hoteli ya kitalii inaitwa Mkomazi Restaurant. So many hoteli brother, nimepita ni hoteli nyingi sana, naweza nikakuhadisia hapa mpaka asubuhi. Lakini ni
Kwa watu wategemee kwamba hawatakosea wakija kula chakula chako hapa.
yani watu kwanza nawaomba waje kwa wingi, alafu pili hatubahatishi kwa sababu tuna experience ya kutengeneza vyakula tofauti tofauti aina nyingi sana, tofauti na wanavyofikiria wao na tofauti na jinsi wanavyomwona Chef Joseph amesimama hapa. Kwanza ile vazi tu lenyewe unaloliona brother ni kwamba ni vazi la chef ambaye anajiamini na kazi yake na anaijua kazi yake na anaipenda kazi yake. So mimi nawakaribisha sana wateja kutoka sehemu mbalimbali wakaribie The Big Fish Restaurant Bagamoyo.
Chef tuko hapa, wazoefu wa kazi, tunawapenda sana, tunawaomba waje kwa wingi, waje wakutane na testi ya vyakula ambavyo hata wao wenyewe watasema kwa kweli hii restaurant hii ilikuwa wapi siku zote, lakini ndio tumekuja. Wanajeshi tumekuja kupambana. Obvious jinsi unavyotuona sisi ni vijana ambao tunahitaji kupambana ili focus za maisha ziweze kueleweka mbele ya safari. So tunatarajia kutoa vitu vizuri na tunapenda wateja wote sehemu mbalimbali, na especially jinsi unavyoniona hivi, sio vyakula vya Kiswahili tunapika, tunawakaribisha mpaka wazungu makabila yote. Mashefu tuko hapo, experience kama zote. Wakaribie sana The Big Fish Restaurant Bagamoyo.
Mimi nikushukuru pia sana, lakini nasubiria siku ambayo utapika biriani tamu ndio nitakuja hapo.
Nadhani kama hautojali kwa sababu tarehe 30 ndio tu official rasmi. Brother, karibu sana. Maana hapo utakutana na special of the day, utakutana na brother, sijui nikwambieje. Vitu vingi sana.
Naona sila nazo sana.
Kwanza yani la mwisho kabisa, yani unavyoniona hivi, kwanza mimi na bifu na vyakula. So brother, karibia tu. Yani hata kama kuna chakula ulikigugo kwenye simu, hata kama cha Kichina, ukija hapa naambia chef bwana, kuna chakula nimegoogle hapa. Hivi unaweza kukikimbiza hichi? Nakwambia tu brother, have a seat.
Wewe unajua aina ngapi ya vyakula kupika? Aina ngapi za vyakula ambavyo unavijua?
Mimi najua vyakula vingi, of course hii najua kupika vyakula vya kawaida continental.
Yaani maximum kama vingapi hivi unaweza kusema kwamba mimi najua aina ya vyakula kama 10, 20,
Mimi vya aina ya vyakula brother, hata 50.
unavijua.
Vyote navijua brother, hata 50. Yaani hivyo 10 labda ni trainee, lakini kwa mimi kwa experience ambayo nimekimbiza hizi harakati more than hata 60 brother. Yeah, more than hata 60 brother. Kwa hiyo karibuni sana bro.
Shukrani sana.
Yeah, asante sana.
Unaonekana kabla hatujamaliza mazungumzo yetu.
Ndio.
Shukrani pia sana Joseph, nakushukuru sana.
Asante sana.
Lakini huduma ambazo zinaonekana zinapatikana hapa ni very qualities, lakini pia inaonekana ni huduma bora pia sana. Lakini kuna kitu ambacho nimekiangalia hapa sijakiona. Pembeni yetu tuna manager njoo, tunataka hatuambie kitu kimoja. Watu wengi siku hizi huwa hawapendi kutembea na pesa.
Kabisa, kabisa.
Huwa wanapenda wakifika kama hapa kuna huduma fulani hivi za kipesa ambazo zinapatikana, mtu anakuja na familia yake and then anakula chakula chake, akishamaliza anaweza akatoa pesa pale akalipa. Sijaona hapa, mmejipangaje na hili?
Hapa tuko vizuri kwa sababu kama ulivyokuwa umesema wateja wengi watembee na pesa. Kwa hiyo tunalipa pesa kwa kutumia Tigo Pesa, lakini pia tuna M-Pesa, tuna Airtel Money. Kwa hiyo mitandao yote ya simu utafanya payment na utapata huduma pasipokuwa na cash mkononi.
Usalama wa kiafya kwa ujumla mmezingatia pia na
Tumezingatia kabisa, tuna mtu special kwa ajili ya usafi, lakini pia wahudumu wetu wamekuwa trained kwenye masuala ya health and safety. Kwa hiyo they have all the certificates, wako vizuri, wanajua kabisa taratibu za usafi. Kwa hiyo wateja watakao kuja hapa The Big Fish, jua kwamba uko sehemu sahihi kuanzia usafi wa mazingira, lakini pia tunazingatia sana usafi wa chakula. Ndio maana tumekuleta jikoni, na pia chef wetu amekueleza mengi na staff wetu wako well trained. Kwa hiyo usafi wa chakula ni kitu cha msingi sana kwa afya ya mteja.
mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Karibuni Big Fish Restaurant Bagamoyo.